Omari na Shabani ndio alikuwa na ugomvi nao, ndio walonulia mwanangu. Najua sasa Omari na Shabani
Ilikuwa siku ya Jumatano. Alivyorudi madrasa akanambia nipe hizo pesa nikakununulia hilo jiko. Nikampa shilingi 10,000. Akanambia kama mwenyewe yupo nitalileta hilo jiko. Halafu naenda kuchukua simu yangu kwenye chaji. Tena ndo sijamuona tena.
Ni takriban miezi miwili tangu walipouawa kikatili binti Wasila Musa mwenye umri wa miaka 21 huko Tunguu Uwandani. Awali taarifa zilisema mwili wa msichana huyu uliokotwa porini mita chache kutoka nyumbani kwao siku tatu baada ya kutoweka nyumbani. KTV imefanya mazungumzo na wazazi wa marehemu.
ndio atuma pale wanashe vitu pale. Nilikuwa najenga hapo. Mimi nikaondoka na Vespa nikaenda mjini. Jioni narudi ka saa 1, nauliza mwenzenu uko wapi? Mbia katumwa dukani. Dukani kaenda nini? Katumwa jiko pale, kisha sema kaenda chukua simu yake. Sasa nimekaa pale nafika saa kama saa 1:30 na si kawaida yake hajaja. Mimi nikafika kwa shoga yake. Kwa shoga yake kamba hapa alikuja, lakini tumeshindikizana mpaka pale. Pale tulipoachana kaenda kasema kaenda kwenye jiko. Kwenye jiko mimi nikaenda mara pili. Nikaenda kama mwenzao, nikaenda kapiga hodi kama mwenzao jamaa mfanya majiko. Vipi ashakuja mwanangu huku? Ah, huku hajaja. Hebu tukaulize twende huko kwa shoga yake tena. Tukaenda kwa shoga yake tena, mimi na yule mtoto wa Madisindi yule. Ukawa kufanya kazi, tukarudi kule hayupo. Tukaja tu kwake huku. Kama hayuko basi kapumzike. Mimi nikaja zangu hapa tena saa 3 za usiku. Nikamwambia mke wangu mimi sijamuona. Sasa hujamuona? Sijamuona. Na ukote hayuko. Na si kawaida yake. Ah, tena tumekaa kitako pale barazani. Mke wangu yuko ndani. Kiasi saa 4:30 nikaingia ndani. Sasa mlango kafunguza kidogo tu hivi. Nikasema kama kenda safari zake sasa kurudi naogopa, huu mlango siufungi, na wacha wazi kidogo tu. Kama atakuja pita kisha funge mlango wangu. Nikakaa siku zile mpaka asubuhi. Alfajiri nikatoka, nikamwambia mke wangu kwamba twenzetu tukamtafute. Nikapita kwenye maboma yote hayo, maboma yote nikapita. Sijamuona. Sasa mimi mwenyewe nikaa nahangaika pale, nakaa najikaza tu mtaani. Naambia jamaa, mwanangu simuoni jamaa, mwanangu simuoni. Leo ya pili hiyo.
Kwa mujibu wa wazazi hao, wanahisi deni la shilingi 200 tu ndiyo kilichogharimu maisha ya binti huyo.
Tatizo ilikuwa simu, beti ya simu. Na beti ya simu hiyo nilimpa marehemu. Beti ya simu akaniwekea chaji dukani kwao. Hapo dukani kwa hao jamaa kina Omari na Shabani. Sasa yule nikumwambia akachukulia beti akaenda, akamwambia mimi beti sijapewa. Kwa hiyo paka sina pesa. Nikaacha kazi yangu mimi nikaenda pale kwenye duka pale. Nikamwambia bwana, nimekuja kuchukua beti yangu. Nikamwambia beti yako sio pesa, nipe pesa yangu. Ngoja nipe pesa yangu beti sikupi. Nikamwambia sasa hivi pesa sina, lakini baadaye nitakuletea. Akamwambia mimi sikupi. Nikamwambia kama hunipi basi. Sasa paka pana jamaa pale, jamaa Kinyamwezi pale dukani. Kwa nini ni shilingi 200 tu? Nikamwambia hiyo mpe beti yake, pengine shida muhimu. Asa kanipa, asa zamani mimi sikuogopi dukani kwa nikamwambia vipi? Mimi hapa dukani kwenu mimi nakuogopa. Hapa dukani kwenu maana hapa nitakuwa ugomvi mmoja anzisha mimi. Lakini kama huniogopi toke nje huko. Maana mimi sikuogopi, toka nje huko. Sasa pale mamake ndo akaanza zogo, mamake huyo Omar, nani Shabani. Mamake akaanza zogo mle ndani. Akamwita babake. Mzee Omari njoo, Musa yuko Serenge kwa dukani huku. Anafanya fujo. Sasa kutoka nje ile Mzee Omari moja kwa moja akaja akampiga kei hapa. Kumpiga kei kaningusha chini huko. Sasa akatoa kisu akampiga kichwani, maana kovu zangu mpaka leo ninazo. Akampiga kichwani huko. Sasa ndio watu kibao pale, niko chini mimi. Sasa ile kukaa kukaa kukaa, nenda miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Sasa juzi ndio nimekuta tukio hili hapa hili.
Mwanangu kauliwa, nakuja hapa nauliza, simjui alimuua nani. Nauliza yuko wapi mwenzenu? Kwamba kenda katumwa jiko, ndio kamtafuta, nikamtafuta, kaenda matangani, karudi, nikakaa hapa, asameka hapo, ugoilo hapo. Kaja utingo wangu mmoja anaitwa Shehe. Akaambia kuna mtu fulani mie kanijia, nachimba shimo. Kwa nachimba shimo kanita. Kaambia tumeona mwili wa binadamu pale, twenzetu kauone. Kaambia mimi siji kwa nabwashosha kwenda, kana bwasha mimi sendi. Kama wendi basi. Sasa yule mle utingo wangu akatoka mle shimoni, akaenda kwa yule mtoto anayebwa shehe, akaenda akamwambia. Wakaenda wakamchungulia, wakachungulia, akawa kweli upo. Huyo kusema baada ya kuona kweli upo, akampigia simu babake. Babake ndo alokupeleka ripoti kituoni. Sasa kupeleka ripoti kituoni ndo zikaja gari hapo, zikaja akamchukua. Ikamleta. Kwa hivyo mimi naambia Omari na Shabani ndo alikuwa na ugomvi na ndo alonulia mwanangu. Najua sasa Omari na Shabani
Unahisi kwamba hao ndio waliohusika?
sio nahisi ndo wafanyaji make kama ushahidi wote ushakamilika, na watu wamewaona wote na ushahidi wote ushakaa sawa. Vitu vyote vipo. Wameonekana wamevaa makoti, wameonekana wamevaa nini, kuna maneno yananiambia watafanya kitendo nitakumbuka maisha yangu. Na ndio hapo. Nitakumbuka maisha yangu kweli.
KTV ilitembelea tena sehemu ambapo mwili wa marehemu huyo uliokotwa, takriban mita chache kutoka nyumbani kwao.
Tupa tu hapa. Baada ya kwenda kituoni huko na wazee wangu ya kituoni hapa moja make mara zote ilikuwa tunapita njia hiyo hapo twenda hivi. Sasa kashatupwa katupwa hapa tungemuona. Lakini hapa wamekuja mtupa tu. Baada ya kuwa tumeenda kituoni, sisi tuko kituoni, wakaja kamtupa. Ilikuwa hapo.
Binadamu tumeombewa mitihani. KTV bado inaendelea kutoa pole kwa familia, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Nimeingia uchungu mpaka sasa hivi. Ila nikikumbuka nalia tu.
Maana kwa kusema tu wastahimilivu time nyingine inauma. Msia. Kusema tu wastahimilivu inauma time nyingine. Maana wenzetu sasa hivi ndio wenzetu wanakula, lakini yule ndo hali kitu kule. Kwa hiyo tunaumia sie. Takumbuka tu. Na hicho kitendo walichofanya.